Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, kama ilivyo ada kwenye fight yoyote hasa hapa nchini Tanzania haikosi fight ya wakina dada. Nipo hapa na Jesca Mfinanga ambaye atacheza kwenye fight ya kesho ya ngumi kitaa, atawakilisha Tanzania dhidi ya bondia kutoka Malawi, na kwa namna moja ama nyingine atautetea mkanda wake wa PST kwa mara ya kwanza baada ya kutwaa miezi kadhaa ama mwaka uliopita. Jesca, na waje?
Safi safi.
Shwari.
Shwari.
Naona umebeba amana yako hapa.
Ya, mkanda wangu nimeupata kwa shida, kwa hiyo lazima ni ubebe.
Bwana, fight umepokeaje na maandalizi yapoje hadi kufikia siku ya kesho?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Nashukuru uongozi wangu wa Fair Heroes Fitness Club chini ya kocha wangu Fair Heroes. Kiukweli fight nimeipokea vizuri tangu nilipoletewa, nilianza maandalizi na mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko mzima wa afya na niko fiti, niko tayari kupigana na kuwakilisha nchi.
Ni kwa mara ya kwanza unaenda kutetea mkanda wako. Hii haikushtui?
Kwa sasa kwa mara ya kwanza inashtua, lakini kwa mara ya pili unazoea. Kwa hiyo ambacho hakinishtui ni mazoezi yangu ambayo nimeyafanya na maandalizi yangu ambayo nimeyapata kutoka kwa kocha wangu. Hiyo ndio inapelekea mimi kujikuta kwamba naona kabisa huu mkanda bado ni wa kwangu.
Unacheza na bondia kutoka nje na unaiwakilisha Watanzania kwa siku ya kesho. Umejipangaje katika kuhakikisha hauruhusu makosa yote yakajitokeza na ukaiangusha Tanzania?
Nimejipanga vizuri na naahidi wa Tanzania nitaonyesha mchezo mzuri, nitacheza ndani ya kiwango changu. Kesho naingia kama Jesca wa Dubai, siingii kama Jesca wa Tanzania. Kesho naingia kama Jesca wa Dubai. Kwa hiyo nafikiri mimi nikiwaga nje wenyewe wanajuaga ninavyokuwa naiwakilisha nchi yangu vizuri. Kwa hiyo kesho nacheza kama Jesca wa Dubai.
Yes.
Naahidi huu mkanda ni wa kwangu na utabaki hapa.
Utakuwa kama Jesca wa Dubai, sio wa Tanzania.
Kesho ni Jesca wa Tanzania ambaye ataonyesha mchezo wa Kidubai.
Jesca, kabla hujaupata huu mkanda nilikuuliza mabondia wengi huwa wanapenda kubagua bondia kucheza nao wakiwa na mikanda. Ukasema hapana, hautakuwa hivyo. Tangu ulipoupata sijakuona ukiutetea, ndio nakuona hivi sasa. Sababu ilikuwa ni nini?
Mkanda nimeupata mwaka jana mwezi wa 12. Nina mwezi mmoja tu wa mapumziko, ni mwezi wa pili. Kwa hiyo sijapata huo muda wa kusema nani nani. Hata hivyo nimewahi kuutetea kwa sababu sijapumzika. Ni mwezi wa pili tangu nimeupata huu mkanda. Kwa hiyo hawajajitokeza watu wa kuchallenge mkanda wangu. Kwa hiyo kama itatokea hakuna shida. Kama itatokea hakuna shida, lakini mpinzani ndo kama hivyo anatokea Malawi na yeye ndo ameona anataka kuchallenge mkanda. Kwa hiyo acha kazi ifanyike. Kuna mikanda mikubwa zaidi ya hii ambayo tutachezea.
Ningependa kuuliza, unamjua Halima Vunjabei?
Ndio.
Halima nisha kumuuliza nikamwambia kuna binti anaitwa Jesca, akasema yeye huwa habagui. Yeye akasema hivi, huyo nimfikishie Jesca kwamba aeke wake mkanda wake kwa sababu yeye ana PST na wewe una PST. Mweke muwanie. Unasemaje?
Mimi niko tayari, mimi mwenyewe sibagui. Halima ni bondia mkongwe na mheshimu chipukizi na lakini kwenye kazi inafanyika, baada ya kazi ndio
Kwa unaweza kumdefeat Halima.
Kwa nini nisiweze? Na kama yeye anaweza, kwa nini nisiweze?
Kwa tuongee na promoter, manager wako afanye kazi.
Na yoyote, sio promoter tu, yoyote kama mechi anayejiona anaweza kupigana, mimi niko tayari. Ukishaingia kwenye viwango vya mabingwa hutakiwi kuchagua yoyote kwa muoga. Kwa hiyo yeye ni bingwa na mheshimu, ni mkuu wangu sana yule Ali, nasoma yangu na mheshimu sana, lakini kwenye kazi ikifika sibudi kukataa, nitafanya kazi.
Shukrani sana mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, ni Jesca Mfinanga huyu ambaye ataenda kuiwakilisha Tanzania siku ya kesho dhidi ya bondia wa kike kutokea nchini Malawi. Amemalizia tu kwa kusema yupo tayari kucheza na Halima Vunjabei. Mapromota, wadhamini, wekeni kazi, onyeshane kazi, wakimaliza atajulikana mkubwa nani mdogo nani. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga.